Wafaidishe taifa zima. Hivyo wako hapa tangu mwaka 1967, na kama nilivyokwisha kueleza waliletwa nyati watatu, lakini yule dume hakuweza kufika. Majike mawili yaliyokuwa na mimba yalifika, ndiyo yameendeleza kizazi, na mbele yako kuna idadi ya nyati maji 58.
Wow.
Hawa nyati maji faida yake kwanza, wana maziwa bora sana, lakini pili, nyama yake ni tamu sana, lakini pia wanaweza wakatumika kwa nguvu kazi. Nyati mmoja ana uwezo wa kulima na akavuta lile jembe kuliko ukitumia ng'ombe 8 au 12 wa kienyeji kuvuta jembe moja. Kwa hivyo pia wanaweza wakafundishwa wakatumika katika kusafirisha mizigo na kubeba watu mbalimbali.
Ni wapole,
Ni wapole sana, lakini wanafundishika. Chochote utakachotaka afundishwe aweze kukifanya, anafundishika.
lakini lazima pawepo maji hivi.
Hawa wameitwa nyati maji kwa sababu wanapenda sana kukaa kwenye madimbwi na maji muda wote kuogelea. Hata mfugaji akipenda kununua lazima tumwambie hivi. Nyati maji huyu ukimweka bahari ya Hindi atafika nje kwa kuogelea tu, hachoki. Na hata ziwa Victoria wafugaji wetu walio kando kando lazima wajengee fence, lakini wawekee chanzo cha maji au dimbwi la kuogelea ndani ya ile fence. Maana akitumbukia ziwani hatutamkuta, tutamkuta Uganda au popote. Kwa hiyo wanapenda sana, asili yao ni kushinda kwenye maji.
Kwenye maji.
Hapa tunalo lambo ambalo wanalitumia, lakini utaona zizi lao wakifika jioni, lakini zizi lao pia lazima liwe na madimbwi kama unavyoona mbele yako.
Oh,
Na unaona wamechafuka hivi.
ndio, ndio. Hii sijawahi kuona.